Kwanza mimi nataka kumwambia Natembeya hivi. Mimi Natembeya namwambia congratulations. Ndugu yangu, bila Natembeya hatuwezi toa Ruto. Unanipata? Bila Rigathi Gachagua hatuwezi toa nani? Hatuwezi toa Ruto. Sasa Natembeya.
2027.
Natembeya amewekwa ndani mara mingi. Natembeya amekuwa komanda. Bwana Ruto mwenyewe hajawahi beba bunduki hivi, hajawahi vaa crown. Wachana hizi crown wanavaa juicy juicy hapa kama yeye ni president. Natembeya ameanza kuvaa crown. Hiyo Mudavadi anatamani kurudi kwa Natembeya. Lakini ni Ruto bado anapenda tumbo yake. Hataki kutoka kwa Ruto because anajua tu akitoka kwa Ruto hatapata salary. Natembeya kama nani Wetangula ni mwanaume. Awache by election hizi kabisa. Tuende Bukhungu Stadium. Ngumi asubuhi. Tunataka kuona ngumi sasa ndiye respect kwe.
Waitishe boxing.
Waseme tu hiyo siku ni siku ya holiday. Natembeya versus nani?
Of
Versus Wetangula. Hakuna kubeba chuma, hakuna kubeba mawe. Ni hii ngumi ilete kwa TV mpaka kwa TikTok live.
Ionyeshe kwa TV. Watu wanunue ticket.
Watu wanunua ticket, hakuna hapo, tuingie tu bure. Ndiye sasa na nani na Wetangula jue Natembeya amemshinda. Sasa tunataka tu hivi, unaona? Hivi si hakuna kitu kingine ati mtu atabeba mawe. Kama bibi alimpiga. Sasa Natembeya atampiga, atamalizana hata dakika 10 kweli? Ama 3 minutes.
Unasema kama bibi
Kama bibi ndiye alimpiga. Sasa Natembeya atafanya alipiga Wetangula.
alipiga
Ah, wewe umesema mwanaume gani alistaki bibi? Hata wewe mwenyewe unapigwa lakini umevumilia naye tu. Wewe mwanaume kamili.
unavumilia kwa nyumba. Kwa hivyo angevumilia tu kwa nyumba.
Angevumilia.
Hatungejua.
Atunge kwani ningejua aje? Mimi nilikuwa na yeye. Ndugu yangu mwanaume, umejua kuna kabila ngapi hapa Kenya? Mluya ukipigwa vumilia. Jaluo, bwana Jaluo hata kama pigwe aje, hata kumwambia mama ni ngumu. Lakini yeye ni mwanaume. Ruto alimwambia hiyo kitu kama hiyo. Kwanza Ruto alimwambia mwanaume kupigwa na bibi, hiyo ni tabu kwa wakale. Unaweza enda ati ndugu yangu, unasimama na bibi yake aje kwa bao. Hata unamwambia judge, ati mama nani? Ati mama nani alinipiga. Ati Wetangula amepigwa kofi. Kama unataka mtu anaingia kwa nyumba mapema ni Wetangula. Akikosa kuingia mapema ni ndani.
Ako kwa masharti.
Ako kwa masharti, rules and regulation ya nyumba lazima ingie mapema. Bweka bweka hapa nje na kwa nyumba. Mimi ningekuwa Wetangula nani ningekuwa nani? Nani? Natembeya. Natembeya komanda organize na huyo mama. Aenda mfinyi kue tena tena. Hata huyo mama sahi. Sasa mtu anapigwa na bibi, anakuwa kingpin aje? Eh? Nataka kumwambia Natembeya, Natembeya asirudi nyuma, hata wekwe ndani. Apigwe pingo, apigwe teke, hata rudi nyuma. Ndugu yangu Natembeya amesha win hati ya what Western. Naona wengine wanabweka bweka kwa hii bunge la Jacaranda moja moja, na mtu anatembea na matako yake kama swara. Hati pia anamwambia, oh, hati yo Natembeya nini? Natembeya, umejua, if they cannot collaborate with you, just force them. Natembeya saidi for the first time after the death of Kijana Wamalwa, nimeona Waluya wamepata mwanaume.
Ni kama wanapata independent Waluya.
Wamepata yani Waluya they are going to get the independent. Hata wameshaanza kupata independent.
Through Natembeya.
Through Natembeya, kwani unaona nani? Mudavadi is a collaborator. Wetangula is a collaborator. We are not here to discuss about collaborators. Those are fuck, those are serious people. People like nani Mudavadi. Mudavadi unaweza discuss Mudavadi. Hata for example, wewe umeshaona mtihani gani ukiuliza Mudavadi? Wewe ulisoma. Ulipata jina ya Mudavadi kwa history and government. Moja tu ndio nilipata kama hadi which one of the following is not hati ile mtu amefanya kazi for the shortest time. Hiyo ndiyo Mudavadi. Umeshasikia wapi? Hati mtu amefanya kazi for the shortest time ni Mudavadi.
Lakini alikuwa vice president ndugu yangu.
Alikuwa ya nani? Alikuwa ya Moi tujakataa. Alikaa for how long?
3 months.
Kama yeye mwenyewe ndiye alisoma kuliko Moi na Moi aliona huu ni fala, kaa for 3 months. Ndugu yangu, umeona kitu kama hiyo? You cannot deliver. Hapa in the field of politics we need wale watu wanaweza kudeliver. Now we need the strong people because we are going to compete against the giant who is William Ruto.
Not failure.
Not we don't want failure. We don't want failure. Now you must have a stand in politics. You have your stand. Ukisema ni no, ni no. Kwanza mimi nataka kumwambia Natembeya hivi. Mimi Natembeya namwambia congratulations. Ndugu yangu, bila Natembeya hatuwezi toa Ruto. Unanipata? Bila Rigathi Gachagua hatuwezi toa nani? Hatuwezi toa Ruto. Sasa Natembeya.
2027.
Natembeya amewekwa ndani mara mingi. Natembeya amekuwa komanda.
Bwana Ruto mwenyewe hajawahi beba bunduki hivi, hajawahi vaa crown. Wachana hizi crown wanavaa juzi juzi hapa kama yeye ni president. Natembeya ameanza kuvaa crown kama baada ya jaza. Unaona hata hapo ndani mahali yako hapo mahali amewekwa ndani, bado wanamtolea kofia. Wanamwambia commander, just welcome. Unaona wewe mwenyewe ukienda pale huwezi mwambia hivyo. Lakini Natembeya na kanyaga pale unamwambia commander, just welcome, just feel free. Commander unajua pale ni home.
Feel at home.
Anamwambia feel at home. Na umejua pale, umejua commander who is Natembeya anatambua ndani kuliko hata kwa nyumba yake pale. Na umejua pale akufiri hata kuliko nyumba yake. Sasa it means ni kama upate mtoto ya simba. Upate mtoto ya simba, upate mtoto ya simba kwa barabara. Alafu uweke kwa gari na upeleke kwa game. Utasema sasa hapo ndiye sasa utammaliza. Kuna sasa hapo ndiye nyumbani. Hata kumwambia Natembeya asirudi nyuma. Unaona? Mwanaume anazaliwa mara ngapi?
Moja.
Mara ngapi? Sasa yeye ndiye mkombozi. Unaona zile vitu Raila Amolo Odinga alikuwa anafanya zote. Sasa ziko kwa Natembeya na ziko kwa nani? Ziko kwa Rigathi Gachagua. Sasa sikudanganyi. Natembeya plus Rigathi Gachagua is equal to Ruto nyumbani. Hakuna kitu kingine.
Hiyo ni hesabu.
Hiyo ni hesabu. Natembeya hivi plus Rigathi Gachagua is equal Ruto home. Hakuna kitu kingine hapo. Because wote walikuwa komanda. Gachagua alikuwa komanda. Natembeya amekuwa komanda. Na umejua Kenya hapa watu hakuna siku mimi saona campaign watu wa komanda sasa amerudi amekuwa raia, anasaidia raia kupiga campaign. Na Natembeya anajua Ruto in and out. Masaa Natembeya alikuwa regional commander hapa. Ruto bado alikuwa mtoto na yeye ndiye alikuwa anachunga Kenya. Na Rigathi Gachagua pia alikuwa commander DU huko. Na hao walikuwa DU wakati wa Moi. Sasa Moi, Ruto atapeleka watu wapi? Ruto anataka watu wa msupport. Anataka Natembeya aingie kwa nini yake?
Broad based government.
Kwa broad based. Na kwa hii broad based government na hii watu wanakufa wote. Unaingia na nani agopi kifo? Oburu uliona tu juzi juzi hapo akatema keki hayuko. Sasa hii sijui ni kama alisikia mwili yake hatujui ako aje. Sasa nataka kumwambia Natembeya na Waluya. Waluya wote watafuata Natembeya. Sikudanganyi. Kama Malala amekubali kufuata Natembeya, Bullfighter amekubali kufuata Natembeya. Huyu wa Bangi amekubali kufuata Natembeya.
Wajackoyah.
Wajackoyah. So we mwenyewe unapinga Natembeya. Sasa huyu nani anaitwaje? Mudavadi. Hata mzee ya kijiji kwao si wa chama yake. Huyu ni mwanaume aina gani? Uzuri ya Mudavadi ni moja. Mahali napenda ni Mudavadi. Mudavadi apendi vita. Hiyo mambo ya guni, yeye mwenyewe Mudavadi anatamani kurudi kwa Natembeya. Lakini ni mtu bado anapenda tumbo yake. Hataki kutoka kwa Ruto because anajua akitoka kwa Ruto hatapata salary. Are you getting me? Lakini huyu anatoka hapa na huyu Bukusu huyu. Huyu wa nini huyu alipigwa na bibi huyu. Anaitwa nani?
Moses Wetangula.
Wetangula huyu ni gun na sikudanganyi. Wetangula tukiingia tu kwa government Natembeya atamweka ndani. Na ulisikia vitu Natembeya alimwambia, we mwenyewe huwezi kunitisha tisha ndugu yangu. Natembeya kama nani Wetangula ni mwanaume. Awache by election hizi kabisa. Tuende Bukhungu Stadium. Ngumi asubuhi. Tunataka kuona ngumi sasa ndiye respect kwe.
Waitishe boxing.
Wasemi tu hiyo siku ni siku ya holiday. Natembeya versus nani?
Basi.
Versus Wetangula. Hakuna kubeba chuma, hakuna kubeba mawe. Ni hii ngumi ilete kwa TV mpaka kwa TikTok live.
Ionyeshe kwa TV. Watu wanunue ticket.
Watu wanunua ticket hakuna hapo, tuingie tu bure. Ndiye sasa na nani? Na Wetangula jue Natembeya amemshinda. Sasa tunataka tu hivi, unaona? Hivi si hakuna kitu kingine ati mtu atabeba mawe. Kama bibi alimpiga. Sasa Natembeya atampiga, atamalizana hata dakika 10 kweli? Ama 3 minutes.
Unasema kama bibi
Kama bibi ndiye alimpiga. Sasa Natembeya atafanya alipiga Wetangula.
alipiga
Wewe umesema mwanaume gani alistaki bibi? Hata wewe mwenyewe unapigwa lakini umevumilia naye tu. Wewe mwanaume kamili.
unavumilia kwa nyumba. Kwa hivyo angevumilia tu kwa nyumba.
Angevumilia.
Hatungejua.
Atunge kwani ningejua aje? Mimi nilikuwa na yeye. Ndugu yangu mwanaume, umejua kuna kabila ngapi hapa Kenya? Mluya ukipigwa vumilia. Jaluo, bwana Jaluo hata kama pigwe aje, hata kumwambia mama ni ngumu. Lakini yeye ni mwanaume. Ruto alimwambia hiyo kitu kama hiyo. Kwanza Ruto alimwambia mwanaume kupigwa na bibi, hiyo ni tabu kwa wakale. Unaweza enda ati ndugu yangu, unasimama na bibi yake aje kwa bao. Hata unamwambia judge, Ati mama nani? Ati mama nani alinipiga. Ati Wetangula amepigwa kofi. Kama unataka mtu anaingia kwa nyumba mapema ni Wetangula. Akikosa kuingia mapema ni ndani.
Ako kwa masharti.
Ako kwa masharti, rules and regulation ya nyumba lazima ingie mapema. Bweka bweka hapa nje na kwa nyumba. Mimi ningekuwa Wetangula nani, ningekuwa nani? Nani? Natembeya. Natembeya komanda organize na huyo mama. Aenda mfinyi kuwe tena tena. Hata huyo mama sahi. Sasa mtu anapigwa na bibi, anakuwa kingpin aje? Eh? Nataka kumwambia Natembeya, Natembeya asirudi nyuma, hata wekwe ndani. Apigwe pingo, apigwe teke, hata rudi nyuma. Ndugu yangu Natembeya amesha win hati ya what Western. Naona wengine wanabweka bweka kwa hii bunge la Jacaranda moja moja, na mtu anatembea na matako yake kama swara. Hati pia anamwambia, oh, hati yo Natembeya nini? Natembeya, umejua, if they cannot collaborate with you, just force them. Natembeya saidi for the first time after the death of Kijana Wamalwa, nimeona Waluhya wamepata mwanaume.
Ni kama unapata independent Waluhya.
Wamepata yani Waluhya, they are going to get the independent. Hata wameshaanza kupata independent.
Through Natembeya.
Through Natembeya, kwani unaona nani? Mudavadi is a collaborator. Wetangula is a collaborator. We are not here to discuss about collaborators. Those are fuck. Those are serious people. People like nani Mudavadi. Mudavadi unaweza discuss Mudavadi. Hata for example, wewe umeshaona mtihani gani ukiuliza Mudavadi? Wewe ulisoma. Ulipata jina ya Mudavadi kwa history and government. Moja tu ndio nilipata kama hadi which one of the following is not hati ile mtu amefanya kazi for the shortest time. Hiyo ndiyo Mudavadi. Umeshasikia wapi? Hati mtu amefanya kazi for the shortest time ni Mudavadi.
Lakini alikuwa vice president, ndugu yangu.
Alikuwa ya nani? Alikuwa ya Moi tujakataa. Alikaa for how long?
3 months.
Kama yeye mwenyewe ndiye alisoma kuliko Moi na Moi aliona huu ni fala, kaa for 3 months. Ndugu yangu, umeona kitu kama hiyo? You cannot deliver. Hapa in the field of politics we need wale watu wanaweza kudeliver. Now we need the strong people because we are going to compete against the giant who is William Ruto.
Not failure.
Not we don't want failure. We don't want failure. Now, you must have a stand in politics. You have your stand. Ukisema ni no, ni no. Si ati unasema hii mixed reaction you don't want. Unaona mtu kama Mudavadi, those are the mixed reaction. The mixed reaction people. Those are the mixed reaction.
Kwenda kwa next.